Mtu mzima Tommy Flavour Young King au Scorpion, moja ya mshikaji ambaye ana uwezo mkubwa sana katika swala nzima la uandishi, swala nzima la kuproduce, lakini pia swala nzima la uimbaji. So ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wamepata kipaji cha kubarikiwa kulinganisha na wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Unafahamu ya kwamba msanii Tommy Flavour Young King amekaa kwa muda mrefu bila kurelease ngoma mpya, na of course kumekuwa na kimya kutokea lebo yake ya Kings Music, lakini wao wamekuwa wakituahidi ya kwamba kuna ujio wa new album. Kama utakumbuka before waliweka wazi ya kwamba msanii Tommy Flavour angekuja na EP, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea wao kushindwa kuiachia hiyo EP, wanadai ya kwamba ni katika swala nzima la biashara. So this time wameamua kwanza kujikita kwenye biashara kipindi ambapo mtu mzima Tommy Flavour Young King atakapo release hiyo album iweze kuuza kutokana na ukubwa wake ambao anao kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya ni kualike kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa _boy_TZ. Na kama nilivyokusanua before ya kwamba Tommy Flavour ni vijana wachache ambao Mwenyezi Mungu amewabariki kuwa na vipaji vikubwa, ambapo yeye ni mwandishi lakini pia mwamba ni mwimbaji mkali na amekuwa na hit song kama Umukwano. Lakini pia huyu mwamba ukimwangalia ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya production, ikimaanisha anatengeneza muziki, anaandika, lakini pia anaimba. Bana, mashabiki wengi wamekuwa na kiu kutaka ngoma mpya kutoka kwa mtu mzima Tommy Flavour Young King. Of course nimejaribu kupita kwenye kurasa zao za official page ya Kings Music Records, na of course ukipita pale wamekuwa na posti baadhi ya picha mbalimbali ambazo zinamuonesha msanii Tommy Flavour Young King akiwa location, lakini this time wamekuwa wakishare baadhi ya vionjo mbalimbali ambavyo vinaonyesha msanii Tommy Flavour akiwa studio akiendelea kuandaa kazi zake mpya ambazo zitatoka. Bana, kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka official page ya Kings Music Records, bana, ameweka wazi ya kwamba wale mashabiki wote ambao mmekuwa mkimsupport mtu mzima Tommy Flavour Young King, kaeni mkao wa kula kusubiria vitu vikubwa vinakuja. Kwa hivi sasa vuteni subira kidogo kabisa, kwa sababu tunasubiria tu bana mfungo wa Ramadhani uishe, alafu then waanze kudondosha mawe. Hizo ndo taarifa ambazo zimetolewa kupitia official page yao ya Kings Music, wakitaka mashabiki wote ambao mmekuwa mkisupport lebo ya Kings mkae kwa kutulia, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja. Lakini pia official taarifa nyingine ni kwamba wamedai ya kwamba wasanii wao kwa sasa wako busy. So kila msanii ambaye yupo chini ya lebo ya Kings Music Records kwa hivi sasa yuko busy location akiandaa kazi zake mpya, lakini pia kila mtu yuko busy kwa ajili ya kupika ngoma ambazo zitakuwa ni hit song, wakimaanisha kwamba kuna baadhi ya kazi nyingi ambazo wameshaziandaa, lakini pia this time vijana wao kutokea pale Kings wanaendelea kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yamefanyika katika ngoma hizo, ili kipindi ambapo zitakapotoka official wafanye maajabu kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Maana kwa wale mashabiki wote wa Tommy Flavour Young King, Tommy Flavour anakuambia kwamba kaa kwa kutulia, kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja, na this time itakuwa ni zamu yake yeye Young King kufanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na bila shaka huenda hichi ambacho Tommy Flavour Young King anatusanua kikawa kina ukweli ndani yake, kwa sababu lebo ya Kings Music Records this time wameonekana kuwa kimya. Tumeona Alikiba akiwa kimya, msanii K2ga naye pia na muda mrefu bila kurelease ngoma mpya, lakini pia Abdukiba ndo amerelease ngoma almost kama mwezi mmoja uliopita, lakini pia ngoma yake Ni ngoma fulani vya kitofauti, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumemzoea msanii Abdukiba. Unaweza ukaona sasa ambavyo comeback yake imekuja na mafanikio makubwa, kwa sababu ngoma yake imekuwa ni ngoma ambayo ni pendwa, lakini pia ni ngoma ya kuchezeka. Na hivyo huenda ukimya wa msanii Tommy ukawa na mazuri mengi sana, lakini pia kama utakumbuka, Tommy aliweka wazi ya kwamba albamu yake mpya itakuwa ina ngoma za kila aina. So wale ambao mnapenda mziki wa kubadilika, basi humo ndani Tommy Flavour Young King atakuwa na ngoma nyingi ambazo zitakuwa za kuchezeka, lakini pia kuna ngoma ambazo zitakuwa ni za kusikiliza ukiwa tu umetulia magetoni na mtoto mzuri, unakaa na kuanza kusikiliza. So ni dhahiri ya kwamba wao this time wanaendelea kujipika ile kinomanoma. Bana, kwa wale mashabiki wote wa Kings, lakini pia mashabiki ambao mmekuwa mkisupport Tommy, Tommy anakuambia kwamba kaa kwa kutulia, kuna vitu vizuri ambavyo very soon vitaachiwa. Lakini pia anaweka wazi albamu yake mpya itakayokuja itakuwa na makubwa mengi sana, maarufu kama Heir to the Throne. Na bila shaka ni kuelekea kwenye kiti cha ufalme. So huenda baadaye mtu mzima Tommy Flavour Young King akaja kuwa mfalme wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, na hii ni kutokana na uandishi wake, kutokana na tungo zake nzuri, lakini pia ngoma zake zimekuwa ni hits, lakini pia zimekuwa ni ngoma ambazo zinaishi. Tunazungumzia ngoma moja kama Umukwano, ni hit song ambayo mpaka this time ikipigwa sehemu lazima utatulia, utasikiliza tu. Lakini pia ni ngoma pendwa sana kwa kule mitaani, ngoma hii imekuwa ikichezwa sana. Ni dhahiri kwamba muziki ambao unaproduciwa pale Kings ni muziki ambao unaishi, muziki ambao ladha yake haiishi kwa haraka, na ndio maana wao wanakuambia ni kiwanda cha muziki mzuri kutokea hapa nchini Tanzania. Bana, mtazamo gani kuhusiana na ujio huu wa Tommy Flavour Young King baada ya mfungo wa Ramadhani akija na albamu yake mpya ambayo inaaminika itafanya makubwa mengi kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye. See you next time.